Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeanza kazi ya uhamasishaji kwa sehemu zote za nchi hiyo ili wananchi wajiunge na jeshi. Ametoa maagizo muhimu kuhusu taratibu za uhamasishaji. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu amesema katika mkutano wa bodi wa wizara mnamo Jumatano. Lakini je, Putin anawachezea akili NATO na Ukraine? Turudi kwanza kwenye hilo tangazo la waziri wa ulinzi Sergei Shoigu, ambapo alisisitiza kuwa wakati umefika wa kutekeleza kwa vitendo uzoefu uliopatikana wakati wa mazoezi ya kimkakati ya kila mwaka na kuandaa kwa wakati na kwa ufanisi. Pia alisema kuwa majaribio yote ya jeshi la Ukraine kushambulia karibu na Nikolaev na Kryvyi Rog yamekatishwa tamaa. Katika kipindi cha wiki 3 pekee, Kiev ilipoteza zaidi ya watu 7,000 waliouawa na karibu vipande 1,000 vya vifaa vya kijeshi. Huu ndo ukweli halisi naokuletea, hakuna kupepesa jicho hapa. IBM Channel na MBM Channel imefanya muhtasari wa maneno muhimu ya Shoigu. Uhamasishaji huo wa kijeshi ni misingi ya uhamasishwaji wa kupelekwa kwa vitengo vya kijeshi, komisariati za kijeshi na vifaa vya kuimarisha viko tayari kwa uhamasishaji. Wakati umefika kutekeleza uzoefu uliopatikana wakati wa mazoezi ya kimkakati ya kila mwaka. Inahitajika kupanga taarifa kwa wakati unaofaa na kuimarisha hatua za kukabiliana na uchochezi na vitendo visivyo halali, na pia kuimarisha usalama wa ofisi za kuajiri. Makamanda katika mikoa ya kijeshi lazima kuandaa ushirikiano wa karibu na mamlaka ya kikanda. Wale waliohamasishwa kwa amri ya rais watafurahi hadhi ya watumishi wa kandarasi na posho inayofaa ya pesa taslim. Pia kwa mujibu wa amri hiyo, wafanyakazi wa sekta ya ulinzi watafurahia kuahirishwa katika kipindi chote cha ajira. Akaendelea kusema, nimetia saini agizo hilo, kazi za mikoa yote zimeshajulikana. Maagizo ya mkuu wa majeshi kuhusu taratibu kufanya uhamasishaji yametolewa na agiza waliohusika waanze kunyongwa. Juu ya maendeleo katika operesheni maalum katika Ukraine, jeshi la Urusi linaendelea kukomboa eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk na litaendelea kufanya operesheni maalum ya kijeshi hadi malengo yaliyowekwa na amiri jeshi mkuu yafikiwe kikamilifu. Na nikwambie, kikundi cha Izium Balakleya kimehamishiwa Donbas. Ni moja ya kikundi hatari kweli kweli cha Urusi. Majaribio yote ya jeshi la Ukraine kushambulia karibu na Nikolaev na Kryvyi Rog katika kipindi cha wiki 3 pekee, jeshi la Urusi linasema limekasirishwa. Kwenye kipindi cha wiki 3 pekee, Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 7,000 waliouawa na vifaa vyao vya kijeshi zaidi ya 970 vikiwemo vifaru 208 na magari 245 ya kivita na magari mengine ya kivita 186, ndege 15 na helikopta 4. Huu kweli huwezi kuupata popote zaidi ya hapa hapa IBM Channel bila kupepesa jicho. Tuangalie upande wa kipengele cha kibinadamu wakati jeshi la Kiukraine likiendelea. Urusi wanadai Ukraine wanatumia njia za kigaidi za vita kwa maksudi kupiga makombora miji na kutupa mabomu kwenye vikundi na migodi na wafanyakazi. Jeshi la Urusi limesema hiko ni kinyume na linaunda hali nzuri ya kuanzisha maisha ya amani katika maeneo yaliyokombolewa. Hasa ujenzi wa tanki wa majengo matatu ya ghorofa tayari umekamilika huko Mariupol na nyingine 9 zaidi zitajengwa mwishoni mwa mwaka. Aidha, vituo viwili vya matibabu vya multifunctional vimejengwa huko Mariupol na Lugansk na bomba la maji la kilomita 14 limewekwa huko Volnovakha. Urusi anakupiga na bado anakujengea nchi, lakini hizi hutosikia popote ndugu yangu. Wanaficha kwa sababu propaganda zinasaidia. Ili taifa lolote lisonge mbele kisiasa, kivita, propaganda ni moja ya sehemu husika. Wananzengo, mtakuwa mmenielewa. Sasa Urusi inatarajia kuongeza wanajeshi hadi kufikia idadi ya 137,000. Hiyo ni kuanzia Januari 1, 2023, na hii inatokana na ukweli kwamba Magharibi wanaoongozwa na Marekani wanaendelea na mkondo wao wa kijeshi na kisiasa ili kuidhibiti Urusi na washirika wake, na pia inafuata mkondo wa kijeshi. Wanaendekeza sera ya fujo kwa kutoa msaada kwa Ukraine. Nguvu ya mapigano ya askari wa anga inaendelea kujengwa kwa msingi wa nguvu ya majibu ya haraka. Shoigu anasema paratroopers nchini Ukraine wamehusika katika kazi ngumu zaidi na za kuwajibika tangu siku za kwanza za operesheni maalum ya kijeshi mpaka hii leo. Sasa nikupe habari mpya. Rais wa China Xi Jinping amelitaka jeshi la China kuongeza umakini katika kujipanga kwa ajili ya kuchukua hatua za kijeshi. Na mnukuu kupitia shirika la habari la Xinhua, na nukuu linasema, ni muhimu kufanya maandalizi na kutumia uzoefu wenye mafanikio katika mageuzi, kustahimili hali mpya na mahitaji ya kazi, kuzingatia kujiandaa kwa vita na kuwa na ujasiri wa kuchunguza na kuvumbua. Kiongozi huyo wa Uchina alisema katika mkutano wa ulinzi wa kitaifa na mageuzi ya kijeshi huko Beijing. Mkutano huo ulihudhuriwa na wawakilishi wa ngazi za juu wa tume kuu ya kijeshi ya China, jeshi la polisi la wananchi na vyuo vya kijeshi. Rais Xi Jinping amehudumu kama mwenyekiti wa CMC tangu 2013. Sasa tuendelee. Mfumo wa kupooza wa kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia umeathirika kutokana na mashambulizi ya makombora kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa ripoti za mashirika kiraia ya We Are Together with Russia, anaeleza. Anasema mfumo wa kupoeza umeharibika, transformer na switch ya wazi. Wanataka kufanya isiwezekane kufanya kazi, aliambia redio ya Urusi Jumatano. Usiku wa kuamkia Jumatano, wanajeshi wa Ukraine kwa mara nyingine walipiga makombora kinu cha nyuklia. Wakati hayo yakiendelea, katika masuala ya sayansi, Urusi na Marekani wanaendeleza ushirikiano wao. Wanaanga wa Marekani na wa Urusi watapaa pamoja wakitumia chombo cha Urusi, ikiwa safari ya kwanza ya namna hiyo tangu Urusi ilipoivamia kijeshi Ukraine mwezi Februari mwaka huu. Sergei Prokopyev na Dmitry Petelin wa Urusi pamoja na Frank Rubio wa Marekani wanatarajiwa kuanza safari ya kuelekea katika kituo cha kimataifa cha anga za mbali wakitumia chombo cha Soyuz cha Urusi kutokea katika mtambo wa Urusi ulioko Baikonur nchini Kazakhstan. Safari hiyo itaanza majira ya saa 8 na itachukua muda wa saa 3 hadi kituo cha kimataifa cha anga za mbali. Mwanaanga wa Marekani Frank Rubio amesema ushirikiano kati ya shirika la anga la mbali la Marekani NASA na shirika la Urusi Roscosmos umeendelea kuwa mzuri licha ya mivutano mikali baina ya serikali za Washington na Moscow. Kumbuka, Urusi ni lidude likubwa. Urusi ni sawa na maji, usipomnywa utamwogea, usipomwogea utamfulia, usipomfulia utampikia. Kumbuka, Russia kwa sasa inaendesha operesheni za kivita sio tu na vikosi vya jeshi vya Ukraine lakini na magharibi ya pamoja. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu anasema, na nukuu akisema, siwezi lakini kusisitiza ukweli kwamba leo tuko vitani sio sana na Ukraine na jeshi la Ukraine kama ilivyo kwa pamoja, ila ni pamoja na magharibi. Alisisitiza kuwa Ukraine ilikuwa karibu kukimbia nchi. Kumbuka, haya ni mapambano ya Urusi na jumuiya ya Magharibi. Mwisho. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.